Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Leo tunakia na somo ya kusema imani inaleta nini? Imani inaleta wokovu na kisha kuleta msamaha wa dhambi. Kumbe ndugu yangu, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, tazama mfalme, tuko mbele yako mfalme wangu. Baba, tazama ni kipindi cha kusema neno lako Yesu Kristo. Uwe pamoja nasi, uwe pamoja na mtazamaji. Yeyote atakayesikia video na kuangalia video hii, mfalme wangu, Baba, ikuwe nanga kwake na ikuwe neno la kumjenga katika maisha yake. Yesu inasema na kumbadilisha Yesu Kristo. Uwe pamoja na mtazamaji, uwe pamoja na msikilizaji Yesu Kristo. Watu nakuita na kusema asante, tunatumai utakuwa pamoja nasi, hautatuachilia kamwe. Tunapita Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, tunaenda kuangalia, wanatuambia imani inaleta nini? Imani inaleta wokovu na kuleta msamaha wa dhambi. Twende tuangalie mkitabu cha Waefeso. Tuangalie mkitabu cha Efeso 2:8, kisi wanasema. Waefeso 2:8 wanasema, Efeso 2:8 wanasema, kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala neno hili alikutoka ndani yenu wenyewe, ni zawadi ya Mungu. Kumbe ndugu yangu, tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema, na neno hili alikutoka kwangu wala kwako. Neno hili ndugu yangu alikutoka kwangu wala kwako, lakini ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni zawadi ndugu yangu kutoka kwa Mungu. Kumbe tuikubali hii zawadi ya Mungu ya bure, ya bila kununua, ya bila kuuza masema tuuze chumvi, tuuze mafuta, ya bure ndugu yangu, anatupatia kwa bure. Imani inaleta wokovu. Imani yako ndugu yangu itakupatia wokovu wa bure ndugu yangu. Lakini tunapoikatala hii zawadi ya bure ndugu yangu, mwisho wake ni jehanamu. Kwa sababu ni wokovu anatupatia kwanza wa bure, unasikia? Lakini kisha tunaikatala. Ni sawa vile mtu alikuwa mkufungwa kunyongwa, alihukumiwa kunyonga ndugu yangu. Kisha mtu anakia fanya nini? Anafunguliwa. Ndugu yangu, haikutoka kwetu wala haikutoka kwako wala haikutoka fasi fulani, hapana. Bali natoka ni zawadi ya Mungu anatupaishia, lakini tunaikatala. Zawadi ya Mungu ndugu yangu ya kwa bure tunaikatala. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 10:43. 10:43 inasema, huyu manabii wote wanamshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mtu ambaye anamwamini atapewa usamehe wa dhambi. Na wanabii wa zamani walimjua Yesu, wanasema walimshuhudia, kila wanabii walimshuhudia kusema huyu mtu kila atakayekiri, kila atakayesema jina lake, kila atakayeamini atapata msamaha wa dhambi. Ndugu yangu, kumbe na wewe ufanye nguvu ndugu yangu. Hakukuya kwa ajili ya mtu mmoja, hapana. Hakukuya kwa ajili ya watu wawili au watatu. Alikuja kwa kila atakayemwamini, kila atakayemwamini ndugu yangu. Muamini Yesu upate wokovu wa milele. Muamini Yesu ndugu yangu. Muamini Yesu upate wokovu, upate wokovu wa bure. Zawadi ya Mungu ishatushukia ndugu yangu. Muamini Yesu. Kila atakayemwamini. Hawakusema ni mtu mmoja, hapana. Hawakusema ni watu wawili wala watatu, hapana. Wanasema kila atakayemwamini. Kwa wengine wanasema, wanakuambia sema hapana, kuna wengine tu washachaguliwa tu, walichaguliwa tu na Mungu. Sisi wengine hatuna hapa. Ni kila atakayemwamini atapata huyo wokovu. Atapata wokovu kila atakayemwamini ndugu yangu. Haina sasa ni kwa fulani tu peke, ni kwa ule angalia ule anabarikiwa kabisa, ule anaendelea kabisa, bonjo alichaguliwa kwa ni kila mtu alichaguliwa. Gisi unajitia na bidii kutafuta neno kwa bidii na kumtafuta Yesu kwa bidii, na ndio gisi Mungu ataenda kubariki. Lakini ndugu yangu, kama mtafute Mungu kwa bidii, utabakia mkusema ule ndio alichaguliwa tu, mimi sikuchaguliwa, wokovu kukuwa juu yangu, uko na wenyewe ulikuliwa kuia. Hapana ndugu yangu.
Wokovu ulikuwa kwa kila atakayemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake. Na kumwamini, kiri ndugu yangu, sema neno kwa kinywa yako, tubu, tengeneza maisha yako. Kiri kwa kinywa chako wewe mwenyewe kusema Yesu namwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi. Kiri wewe mwenyewe na kuacha dhambi na kutubu dhambi zako ndugu yangu, utapata wokovu wa bure. Tuangalie kitabu cha Luka. Tuangalie kitabu cha Luka, sio natuambia Luka 7. Luka 7 sasa wanatuambia Luka 7:48-50. Banasema kusema, akamwambia umesamehewa dhambi zako. Na wale walioketi pamoja naye walianza kusema ndani ya mioyo yao, nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imeokolewa, imekuokoa, kwenda na salama. Ndugu yangu, unapopata wokovu kutoka kwa Yesu Kristo unapata salama. Akamwambia imani yako inakuokoa, imani yako. Akasamehewa dhambi ule mwanamke kahaba, akasamehewa dhambi ndugu yangu, mnyumba ya Mfarisayo alisamehewa dhambi, akaambiwa nenda, dhambi zako inakusamehe, imani yako inakuokoa. Maana unapokuwa na imani unaokolewa ndugu yangu, unaokolewa katika shimo ya jehanamu, unaokolewa katika jehanamu ndugu yangu, unapokuwa na imani. Wakaanza kujiuliza, beko naye paka pale wanatembea na Yesu, wanafanya chochote, lakini wanaanza kujiuliza ni nani huyu, abamjui. Banashindwa kumtambua kama ni Yesu Kristo anayeokoa dhambi. Beko wanazunguruka naye, Wayuda wanatembea naye, lakini wanashindwa kumkubali, wanashindwa kujua kwamba ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kumbe ndugu yangu, wokovu umeshakuya. Tusikuwe na si trop tard, tushindwe kumtambua Yesu, isikuwe nyuma. Tukishahukumiwa njoo kujua kumbe Yesu kumbe alikuwaka hako. Wako tunahubiriwa maneno ya Mungu yanatufikia kila siku, maneno ya ufalme wa mbingu yanatufikia kila siku, lakini hatukubali kuwa sema Yesu ni nani. Wayuda walijiuliza nani huyu, ni mtu gani kwanza mpaka samee dhambi? Wanashindwa kujifikiria, wachana kujua sema ni Yesu Kristo. Kumbe wokovu ndugu yangu ushafika kwako, usiukatale wa bure. Kiri ndugu yangu upate kusamehewa, kiri, tubu. Tengeneza maisha yako wewe na Mungu upate kusamehewa. Upate kusamehewa ndugu yangu. Usiangalie sana ni paka ba fulani ndio tu balibarikiwa, ni paka ba fulani. Kila mtu ni mwenye kubarikiwa unapotengeneza maisha yako wewe na Mungu, unapomtafuta Mungu kwa bidii, unapokiri kuwa Bwana na Mwokozi wako ndugu yangu, unasamehewa. Kumbe ndugu yangu hakuna dhambi yasema mpaka mimi nifanye dhambi kinene kweli nitasamehewa. Kwa Mungu hakuna dhambi mnene ndugu yangu. Hata uliua, unapojitambua na kukiri, unapojitambua ndani yako ndugu yangu na kusema Mungu wangu nisamee, nilikuwa kipindi cha utumwa, nilikuwa kipindi cha dhambi ndio nikaifanya vile, na Mungu atakusamea na kuitosha na kuisafisha. Kusikuwa kitakachokuzuisha ndugu ya kuzuiza ndugu yangu, kwa sababu kuko watu wengine wanakatishanaka tamaa, wanakuambia ndugu yangu, rafiki yangu, hiyo kitu hakuna Mungu hawezi kukusamea hata. Bana ukatisha tamaa, wanakuambia sasa ndugu yangu, hiyo kitu hakuna mtu atakusamea, wala Mungu hawezi kukusamea, ni kinene sana ndugu yangu, bongo. Hakuna dhambi yenyewe ndugu yangu Yesu Kristo atafanya nini? Atashinda kusamea, Mungu atashinda kusamea. Anasamea hata uliua, hata uliroga, hata ulifanya chochote, hata ulitosha mamimba ngapi, usijisikia sawa juu niliua, nilifanya hivi, Mungu atashinda kunisamea. Atakusamea ndugu yangu. Alikuja kwa ajili ya msamaha, alikuja kwa ajili ya watenda dhambi. Usijisikia sema mimi nitenda dhambi nyingi sana. Yesu alishashuka, alikuja kwa ajili yako wewe na mimi. Wenyewe tulikuwa tufai mbele ya Mungu, mbele ya binadamu, tulikuwa wakorofi, tulikuwa tunafanya vitu visivyostahili vya kumchukiza Mungu usiku na mchana, hatujitambua kama tunafanya vitu visivyostahili, lakini Yesu akashuka kwa ajili yako wewe na mimi ili tupate msamaha. Ushangalie dhambi yako ni kubwa, ushangalie uliua, ushangalie ulifanya chochote, mtazame Yesu kumsalaba na utwange magoti, umtafute Mungu kwa bidii na utafute wa pastero wa vya kweli kabisa, kwa sababu hii masiku utapata pastero wa kukuhubiria acha dhambi. Yeye atangalia tu wenyewe ulikuwa unatenda ni kizuri kwake, ila kukule tu makuta yako kunaisha. Unasikia? Kumbe imani inaleta wokovu na msamaha. Imani ni nini? Ni sani ya kupokelea hapo miujiza. Unasikia?
Ni sani ya kupokelea hapo miujiza ndugu yangu. Twende tuangalie mkitabu kia Waroma 5, Waroma 5:1 sisi wanatuambia basi tukikwisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna salama kwa Mungu kwa njia ya Bwana Yesu Kristo. Basi tukikwisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna salama kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, ya Bwana Yesu Kristo. Ndugu yangu, tukikwisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, kwa njia ya imani ndugu yangu, kwa njia ya imani tutahesabiwa haki. Tukishahesabiwa haki, tukisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, tafuta wokovu kwa bidii upate salama katika maisha yako. Unapomwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, unapata salama, huzuni yote unaisha, Unyanyavu wote unaisha, kila kitu kilikuwa kibaya ndani yako ndugu yangu kinamalizika kwa sababu unampokea Yesu. Yesu ni mfariji wa kila mmoja. Yesu ni mfariji unapopata mateso anakufariji. Yesu ni mfariji wa kila mmoja anayemwamini ndugu yangu. Mwamini Yesu upate wokovu ndugu yangu. Mwamini Yesu kwa haki na kwa roho na ukweli ndugu yangu. Mtafute Yesu kwa bidii. Mtafute Yesu kwa bidii ndugu yangu. Mbinguni wataingia ni wakuwa na bidii ya kutafuta Yesu Kristu. Wale wakuwa wababi, wakuwa nguvu ndio wataingia mbinguni. Hapana kuwa mzembe, wataingia mbinguni ndugu yangu. Kula kulala kulamuka, kula kulala kulamuka, na kusema batuleta muinchi, basi tukule mema ya nchi, basi unaisha ndugu yangu. Keni kufasirie, imani inaleta wokovu. Tafuta wokovu kwa bidii ndugu yangu, na usijiangalie kusikweke kukatisha tamaa. Twende tuangalie mwa Galatia 2 2 tusema nasema 2:16 inasema tukijua kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, lakini kwa imani ya Yesu Kristu. Sisi tuliamini Yesu Kristu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristu, wala si kwa matendo ya sheria. Maana hapana mtu atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Ndugu yangu anatuambia kusema sisi tumehesabiwa haki kwa njia ya nini? Ya Yesu Kristu. Tunahesabiwa haki kwa matendo ya Yesu Kristu ndugu yangu. Hatuhesabiwi haki kwa ajili ya sheria, hapana. Kwa sababu zamani walikuwa wanasema paka mtu anatairiwa. Paka mtu anatairiwa ndugu yangu, ndio anafanya nini? Anakuwa Mkristo. Kama hujatairiwa hautakuwa Mkristo. Je, mwanamke naye atatairiwa? Bali wanasema mwanamke kama yuko kusiku yake hawezi ingia mkanisa. Akikuwa ni kuregle yake asiba na mke hautaingia mkanisa, uko mchafu. Njoo masheria ya zamani walikuwa nayo sasa hiyo. Unasikia? Lakini sisi wanatuambia sisi tunaokolewa kwa nini? Wanasema kusema ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristu. Kwa imani tu ya Kristu. Unapokiri mwenye yetu ni kwepesi ndugu yangu. Yetu ni tofauti na sheria na watu wa zamani. Yetu ni kwepesi ndugu yangu. Ni unakiri tu mwenyewe kinywa kyako, kiri. Kiri kwa kinywa kyako ndugu yangu. Zamani ilikuwa nguvu, ilikuwa nguvu kabisa. Kama uko kusiku yako, Kama uko kusiku yako ya kuregle ndugu yangu, hautaingia mkanisa. Sasa hiyo siku mahubiri yote itakupita we. Kama uko ni wa juma mbili, uko unaona tu damu, juma mbili yote uko tu kunyumba tu. Sasa hausikii neno la Mungu. Saa ngapi sasa utaacha zambi? Saa ngapi utaacha zambi? Na uko kunyumba usikii nini? Hausikie injili. Sasa siku yenyewe inamalizika, kama ulifanya ni kenzi juru kunyumba, ikimalizika sasa unaenda kukanisa, sasa unakuwa msafi. Bwana mara ni kutairiwa, anapotairiwa ndio anakuwa msafi. Kumbe ndugu yangu, sisi yetu iko mwepesi. Sisi yetu iko mwepesi ndugu yangu, ni kwa imani tu, kwa imani ndugu yangu. Neno la ufalme wa mbinguni inahubiriwa kila kona, pande zote nne ya dunia wanaihubiri. Hata Habana ba mingi, lakini hata mmoja hata wawili uko unaisikia ndugu yangu, una faire semblant. Itakakuhukumu ndugu yangu, unaisikia una faire semblant, unapenda paka ile mahubiri ya kusema toa utabarikiwa. Toa utabarikiwa, beba maji utapata miujiza, beba maji utazala, beba maji kula chumvi, uza chumvi, utapokea matraki na matraki, utapokea makuta over. Na wewe mtu na akili yako tu timamu tu, mkubwa mzima msomi, unatosha makuta yako sema na mimi kweli nitapata miujiza ya wapi? Ya wapi ndugu yangu? Isipokuwa kwa imani tu, unapokiri kwa Yesu Bwana Mwokozi, unapokiri kinywa kyako, unamkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wako ndugu yangu, na unapata nini? Unapata wokovu na unapata usalama ndani ya maisha yako ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, tutafute wokovu kwa bidii. Wokovu tutafute kwa bidii, au tutafuta wokovu kwa uzembe? Hapana ndugu yangu. Imani inaleta nini? Imani inaleta wokovu na msamaha wa dhambi. Unapopata wokovu na unasamehewa dhambi yako. Usiangalie ulifanya dhambi kubwa ya namna gani. Usihesabie uliua watu saa. Benye kuua watu tuko na bashuhudia kwa kusema ni kuma YouTube. Kuma ushuhuda bako nasema mimi niliuaka watu ni bangapi? Naliua dada yangu, niliua hivi. Sasa we kitu gani kitakufunga? Kitu gani kitakufunga ndugu yangu? Kwa Mungu sema dhambi ni kubwa. Mungu anatuambia kusema, Biblia inasema dhambi zenu itakuwa nyekundu kama damu, lakini Mungu ataisafisha na kuwa mweupe kama feruzi ndugu yangu, kama feruzi. Kumbe ndugu yangu, kiri, tafuta wokovu kwa bidii, kuchukua itakachokuzuisha, kuzuiza. Kwa imani, sisi ni kwa imani tu tunapokiri, kwa imani tu ndugu yangu. Kwa imani tu ndugu yangu tunapata nini? Tunapata wokovu kwa imani ndugu yangu. Tafuta wokovu kwa bidii ndugu yangu. Yesu alishashuka. Sisi tunataka watu wa sheria hapana. Sisi tuko watu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alishashuka. Yesu alishashuka ndugu yangu. Unapokiri kwa sababu ni Mwokozi wako ndugu yangu, unapata wokovu ndugu yangu wa bure. Zawadi ya Mungu ilitushukia ni zawadi tu, zawadi ya bure. Hatukununua hapana ndugu yangu. Hatukununua hapana ndugu yangu, ni zawadi tu ya bure, ya bure. Kumbe unaikatala hiyo zawadi ya bure ndugu yangu. Ni sawa vile mtu mwenyewe alikuwa anahukumiwa kufungwa.